Na sasa nikupeleke kwenye kaunti ya West Pokot, mtazamaji, ambapo wakazi katika kaunti ya West Pokot wanazidi kuhangaishwa na ukame ambao umeendelea kuathiri eneo hilo kwa muda, huku viongozi sasa wakiyataka mashirika ya kijamii kuingilia kati na kutoa msaada kwa chakula kwa wengi. Inadaiwa kwamba mifugo maeneo hayo sasa wamelazimika kuhamia taifa jirani la Uganda kutafuta lishe. Akizungumza huko Kapenguria wakati wa kutoa magunia 4,000 ya chakula cha mifugo, Gavana John Lonyangapuo amesema zaidi ya wakazi 180,000 wameathiriwa na njaa. Pia amesema familia zaidi ya 1,000 zinahitaji msaada wa chakula.
Mnaona vile chakula imeundwa, all the vitamins and all the minerals imejaa hapa ndani.
FAO ikishirikiana na county government ya West Pokot ni ya households ama familia 1,200. Unajua hii chakula ni kama glucose ya ng'ombe, sio ya kulisha, sio ati ng'ombe, sio kwamba ng'ombe inakula mpaka inashiba, ni tu ya kuhakikisha kwamba mnyama hata kufa, is just to sustain the animal for a while.
Leo hii tumeletewa chakula ya emergency ya wanyama, ng'ombe, mbuzi, kondoo, hata kina punda. Gunia 4,000 ya chakula imetayarishwa ya kisasa, inaitwa range cubes or something like that, ambayo itapewa familia 1,200. Tutadistribute vile nilisema Pokot Central na Pokot North sub counties na part of Pokot West. Kuna mahali yenye haijaguzwa lakini wako na the same problem.
Wazazi kutoka kaunti ya Kilifi wameombwa kuwa wawahimize watoto wao kujiunga na vikundi vya maskauti.